Waziri wa Hazina ya Kitaifa Njuguna Ndung'u amewasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2023/2024 mbele ya Bunge, idara ya elimu ikipata kipato kikubwa zaidi kwa kutengewa shilingi bilioni 630 ambazo ni asilimia 27.4 ya bajeti. Hata hivyo, sekta ya afya imepunguziwa ufadhili baada ya Wizara ya Fedha kupunguza mgao wake mpaka shilingi bilioni 5.6 kama anavyotueleza Gloria Musimbi.
Huku Wizara ya Hazina ikiwasilisha taarifa ya bajeti ya mwaka 2023 hadi mwaka 2024 mbele ya Bunge Alhamisi, wakuu wa shule wanaendelea kulalamikia ucheleweshwaji wa fedha za masomo kwa shule za msingi za umma ili kuwezesha ufadhili wa elimu katika shule hizo.
That the budget highlights.
Sekta ya elimu imetengewa jumla ya shilingi bilioni 627.7, elimu ya sekondari ikichukua sehemu yake ya shilingi bilioni 103.9, elimu ya msingi ikichukua shilingi bilioni 32.3. Hata hivyo, mgao wa shule za sekondari za kimsingi umeongezwa hadi shilingi bilioni 25.5 kutoka shilingi bilioni 15. Wakati huo huo, mgao wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu umeongezeka maradufu kutoka shilingi bilioni 15 hadi shilingi bilioni 30. Serikali pia imetenga bilioni 323.8 kwa tume ya utumishi wa walimu TSC, ambapo sehemu ya fedha hizo ni kuajiri walimu 20,000 na wakufunzi zaidi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi TVET, pamoja na uendeshaji wa kampasi 21 za KMTC na kuajiri wahadhiri na watumishi wa ziada. Kiasi cha shilingi bilioni 5 kilitengewa mpango wa lishe shuleni. Wakizungumza na Hope TV, baadhi ya Wakenya wamekashifu madai ya bajeti katika sekta ya elimu, wakisema bado wanakabiliana na gharama ya juu ya maisha.
Mimi nawaambia tu ukweli, ukweli wa Mungu, maisha imekuwa ngumu. Hii maisha sio yale maisha tulikuwa tunatarajia. Tulipiga kura tukafikiria tutakuwa na maisha mazuri, lakini yale maisha tulipigia kura ni maisha ya kuumia.
The country is not okay. Atembee kwa slums, atembee mahali pengine, aone watoto wamekaa nyumbani kwa sababu hawaendi shule, na mtoto hataenda shule kama hajakula. Eh? So when you say elimu umeweka kiasi fulani ya pesa na mtoto mwenyewe ako na njaa, kuna vile mtoto ataenda shule. What I'm sure about that, mtoto hataenda kwa shule ikiwa hajashiba.
Hazina ya Mahasla itapokea shilingi bilioni 10 za ziada kusaidia juhudi za ujasiriamali, huku bajeti pia ilitoa pesa kuongeza mara mbili ya idadi ya wafanyikazi walioajiriwa na Tume ya Utumishi wa Umma kutoka 4,000 hadi 8,000, kila mmoja akipata mshahara wa 25,000 kwa mwezi. Kwa upande mwingine, Wakenya wamekosoa mgao uliopunguzwa wa hazina ya Mahasla kwa shilingi bilioni 10 kutoka kwa bilioni ya shilingi 100 iliyoahidiwa wakati wa kampeni ya Kenya Kwanza.
That the budget highlights and revenue raising measures.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.